إنما الأعمال بالنيات.
Tutaendelea pale tulipoishia jana, tutaendelea pale tulipoishia jana, lakini napenda kabla ya kuendelea tujikumbushe tena maneno ya Al-Imam Ahmad rahimahullah katika kitabu chake cha Usulu Sunna, kwa sababu maneno haya ya Imam Ahmad ndiyo msingi wa mazungumzo yetu, ndiyo msingi wa mazungumzo yetu. Imam Ahmad rahimahullah amezungumza maneno mafupi lakini yenye maana pana sana na yenye faida kubwa sana, maneno mafupi sana. Kwa hiyo faida yake na maana yake ni kubwa zaidi ya ukubwa wa maneno aliyoongelea. Kwa hiyo tutarejea maneno ya Imam Ahmad kujikumbusha tunachoongelea ni nini, kisha tuendelee pale tulipoishia jana. Anasema Imam Ahmad rahimahullah, was-sam'u wat-ta'a lil-a'imma wa amiri al-mu'minin. Kuwa misingi ya sunna kwetu sisi, bali misingi ya Uislamu na misingi ambayo wanatakiwa Waislamu washikamane nayo, as-samu wat-ta'a, ni usikivu na utiifu lil-aimma, kwa viongozi. Usikivu na utiifu lil-aimma, kwa viongozi, wa amiril mu'minin, na usikivu na utiifu kwa amirul mu'minin, kwa kiongozi wa waumini. Albarri walfajir, sawa sawa kiongozi huyo awe ni mwema au muovu, awe mwema au muovu. Usimtii na kumsikiliza kiongozi kwa sababu ni mwema, ukaacha kumtii na kumsikiliza eti kwa sababu ni muovu. Kumtii ni wajibu wako wewe kumtii, uovu ni wake, haukuondoshei wajibu wa kumtii. Kwa hiyo albarri walfajir, sawa sawa awe ni mwema au muovu, lazima umtii. Waman waliya alkhilafa wajtamaa an-nasu alayhi waradu bihi, vile vile usikivu na utiifu kwa yule ambaye ametawalia ukhalifa, ametawalia utawala, uongozi. Wajtamaa an-nasu alayhi, na watu wakakusanyikana kwake yeye kwa kumkubali, waradhu bihi, na wakaridhika naye. Huyu vile vile as-sam'u wat-ta'a. Tukasema kuwa al-Imam Ahmad kwenye maneno haya ni kana kwamba anatuonyesha njia ambazo imamu kiongozi anaweza kupatikana, amir anaweza kupatikana, khalifa anaweza kupatikana. Akataja njia ya kwanza kuwa waman waliya alkhilafa, na yule ambaye ametawalia ukhalifa, utawala, wajtamaa nnasu alayhi, na watu wakakusanyikana kwake, waradhu bihi, na wakaridhika naye. Huyu ni imam, Huyu ni amir, huyu ni khalifa. Ni lazima as-samu wa taa, ni lazima asikilizwe na atiiwe. Simeleka. Waman aliyahum bisayfi, na yule ambaye amewatawala watu kwa upanga, yani bilghalaba, kwa nguvu, hatta sara khalifa, mpaka akawa ni kiongozi, lakini amewatawala kwa nguvu. Wasumia amira almu'minin, na akaitwa amiri almu'minin, na huyu naye anatiiwa. Na huyu naye anafanyaje? Anatiiwa. Usije ukasema kuwa huyu bwana uongozi wake hakuuchukua kwa sheria, ameuchukua kimabavu, ameuchukua kwa njia ambayo sheria haikuruhusu mtu achukue utawala kwa njia hiyo, ukasema basi hafai kusikilizwa na kutiiwa. La, ili mradi kishafika katika uongozi lazima as-sam'u wa taa, lazima asikilizwe na atiiwe, na wala mtu asitoke dhidi yake, asitoke chini ya taa yake, ni haramu. Na kwa nukta hii napenda niweke wazi kitu kimoja au viwili. Kwanza, kuweka wazi kwa haya maneno ya Imam Ahmad, anatuonyesha kuwa kiongozi anaweza kushika ile zimamul hukm, kushika uongozi kwa moja ya njia mbili, kwa moja ya njia mbili. Lakini njia zote hizi mbili, ikitokea akashika utawala, swala la kumsikiliza na kumtii liko pale pale. Moja ya njia mbili. Lakini akishika utawala kwa vyovyote, kwa moja ya hizi njia mbili, swala la kumsikiliza na kumtii liko pale pale. Njia ya kwanza ni njia nini? Njia ya ikhtiyari, njia ya kumchagua kiongozi, njia ya kisheria ya kupatikana kiongozi kisheria. Kisheria kiongozi anapatikana kwa moja ya njia mbili, imma istikhlaf, kiongozi anapatikana kwa kiongozi ambaye amepatikana kisheria akaacha usia kuwa mimi nikifa basi atakayekuja kushika nafasi hii awe fulani. Hii ni njia inakubalika kisheria, kama ambapo Umar aliacha usia akifa nani awe khalifa, na Abu Bakar aliacha usia akifa nani awe khalifa? Umar. Simeleka. Hii njia ya kisheria ikhtiyari. Kwa hiyo kiongozi aliyokuwepo anamchagua, anamteua kabla ya jafa kuwa nikifa basi fulani awe kiongozi. Ni njia ya kisheria. Njia nyingine ya kisheria kuchaguliwa kiongozi ni watu, kuna watu wanaitwa ahlul halli wal aqd. Ahlul halli wal aqd ni jopo la watu wanawazuoni wenye kujua waqi, wenye kujua dini kisawasawa na wenye kujua mazingira kisawasawa, na hawa hasa ndio huwa washauri wakubwa wa khalifa. Tumeelewana? Hawa na wenyewe wana uwezo wa kukaa baada ya kiongozi kufariki, wakachagua ni nani ambaye anafaa kuwa kiongozi katika zama walizokuwa nazo. Kuwa zama hizi jinsi zilivyo, tunaona fulani akiwa kiongozi anaweza kuongoza Vizuri, ahlul hal wal aqd wanaitwa. Hizi ni njia mbili za kisheria ambazo kiongozi anaweza anafanyaje, anapatikana, na ndiyo njia ambayo ameiashiria al-Imam Ahmad kwa kusema waman waliya al-khilafa wajtamaa an-nasu alayhi waradu bihi. Umeona kuwa amepatikana huyu khalifa kwa njia ya kisheria kama hii. Hii ni njia ya kwanza kupatikana kiongozi. Njia ya pili ambayo kiongozi anaweza kupatikana, kiongozi anaweza kupatikana bila ghalaba, kwa nguvu. Idha akampiga vita kiongozi aliyokuwepo mpaka kumtoa katika uongozi wake, japo kitendo cha kumpiga vita mpaka akamtoa katika uongozi wake hakifai, lakini ikitokea sasa kisha kuwa kiongozi huyu, naye ni kiongozi. Sisi as-sam'u wa ta'a, japo kitendo alichokifanya hakifai, si umeelewa? Au njia nyinginezo ambazo dunia inazitumia kuwateua viongozi, njia za kura. Tumeelewana? Hii ni katika alghalaba. Tumeelewana? Watu wanapigiana kura, ambaye anashinda ndio anakuwa nani? Kiongozi. Nayo hii ni njia ya kuchagua kiongozi, japo sio njia ya kisheria, lakini akishachaguliwa kwa njia hii au njia nyinginezo ambazo watu watajiwekea, ambazo sio hizo njia za mwanzo nilizozungumza za kisheria, ili mradi akawa ni kiongozi, basi huyu ni nini? As-sam'u wa ta'a. Sielewa. Hapa nataka kutoa shubha ambayo hawa ambao wanajihusisha kuwa kutoka nje ya taa ya kiongozi, miongoni mwa shubha zao wanasema kuwa hawa viongozi wanaopigiwa kura hawa sio viongozi wa kisheria tu, inajuzu kutoka nje ya taa yao. Sijui umeelewa? Sijui umeelewa? Tunasema naam, njia iliyotumika haifai, lakini akishafika kule juu lazima tumpe haki yake ambayo anatakiwa kupewa, asamu wa taa. Hayo mengine atajuana yeye na nani? Na Allah. Simeleka mashekhe. Kwa hiyo hata rais daula, rais wa nchi, naye ana jina la imam linamuhusu, jina la amir linamuhusu, kwa sababu ndio rais daula, ndio kisha kuwa kiongozi tena wa nchi huyu. Usitake kusema kwa sababu kachaguliwa kwa kura basi haki ya kusikilizwa na kutiiwa haipo. Haki ya kusikilizwa na kutiiwa iko pale pale, na maneno ya Imam Ahmad yako wazi. Na al-Imam al-Sheikh Ibn Uthaymeen ana maneno yake mazuri sana katika hili ambayo yanatuweka wazi. Anasema al-Imam Ibn Uthaymeen, idha qala al-fuqaha, ndio jana tulisema kuwa endapo hatukuwatii wanawazuoni wetu basi shida itatokea, si ndio? Watu waliacha kuwasikiliza wanawazuoni wao, wakahukumia mambo kwa vichwa vyao, wakatoka katika taa ya viongozi, wakadhani kuwa wako katika dini, kumbe hawako katika dini. Ibn Uthaymeen rahimahullah anasema idha qala alfuqaha, pindi watu wa fiqhi wanawazuoni wanaposema al-imam, ukiona wanasemea masala ya imam na dalili zimekuja kwa jina la al-imam, famuraduhum man lahu sulta al-ulya, anayekusudiwa katika imam ni yule ambaye ana utawala wa juu, yule ambaye utawala wake ni wa juu fil balad, katika nchi.
Ni nani mtawala wa juu kabisa katika nchi? Huyo ambaye utawala wake wa juu katika nchi, huyo ndio al-imam. Haiangaliwi kuwa amefikaje katika ule utawala wa juu, ili mradi yeye ndio mtawala mkubwa katika nchi, huyo ndio al-imam, huyo ndio amir. Simeleka mashaikh. Akaendelea kusema walbiladu ljumhuriya, nchi ambazo ni za jamhuri. Tumeelewana? Kama Tanzania, jamhuri ya Tanzania, si ndio? Jamhuri ya watu wa Kongo, jamhuri ya nini. Anasema walbiladu ljumhuriya, nchi za kijamhuri. Nchi za kijamhuri kiongozi anapatikana kwa nini? Si kwa kura. Walbiladu ljumhuriya, na nchi za kijamhuri, yakunu limamu fiha alrais. Nchi za kijamhuri anakuwa imamu huyu hapa ambayo tumemsoma katika maneno ya al-Imam Ahmad huwa as-samu wa ta'a lil-a'imma. Al-a'imma jamu imam, usikivu na utiifu kwa maimamu, kwa viongozi maimamu. Sheikh anasema hawa maimamu sasa, hawa katika nchi za kijamhuri maimamu wanaozingatiwa hapo ar-rais ni rais. Kwa kumbe hata rais kwetu huyu tunayemsema rais, sheria inamtambua kuwa ni nani? Imamu. Kama ni imamu, as-samu wa ta'a lil-a'imma. Akaendelea kuweka wazi, angalia wanawazuoni rahimahumullahu jami'an, Allah amewaruzuku, yani wanamuono wa mbali sana. Angalia hapa shekhe anavyoendelea kumwongelea rais, anasema ametumia jina la rais, amesema lakini fi baadhi albilad rais aljumhuriya lakini fi baadhi albilad, anasema lakini kuna baadhi ya nchi ya miji kuna rais aljumhuriya wa rais wuzara. Kuna baadhi ya nchi kuna rais wa nchi na rais wa mawaziri, waziri mkuu. Simeleka anasema ish na'mal man huwa rais, anasema tunafanya nini sasa katika nchi hizi ambazo zina rais na raisul wuzara na waziri mkuu? Ni nani ambaye ndiyo kiongozi wa juu? Sijueleka. Angalia wanawazuoni jinsi wanavyojua mambo. Angesema rais tu, angekuja na raisul wuzara akasema raisul wuzara ndio wa juu, lakini hebu angalia anayosema. Anasema kukiwa kuna nchi ina rais, raisu daula na raisul wuzara na rais wa mambo, rais mkuu. Anasema hizi nchi zipo, lakini zina hiya takhtalifu hasba ilmi. Anasema hizo nchi zinatofautiana jinsi ninavyozijua. Kuna nchi ina raisi daula na raisul wuzara. Sheikh anasema raisul jumhuriyati lahu sulta al-ulya. Kuna nchi ina raisi na waziri mkuu, lakini raisi ndio anakuwa ana utawala wa juu, raisi ndio wa kwanza katika utawala, kama nchi yetu. Simeleka, nchi yetu rais ndio top. Kwa hiyo huyu ndio nani? Ndio imamu. Wa raisul wuzara min dunihi, huyo waziri mkuu atakuwa yuko chini yake. Kwa hiyo imamu hapa anakuwa ni nani? Ni rais. Tumeelewana?
Lakini anasema wa fi ba'd albilad bil'aksi, kuna baadhi ya miji ni kinyume, kuna rais wa nchi na rais alwuzara, lakini rais alwuzara ndio anakuwa lahu as-sulta al-ulya, ndio anakuwa na utawala wa juu zaidi ya nani? Ya rais. Kuna nchi hizo. Kwa hiyo ikiwa nchi ambayo rais alwuzara ndio mwenye zimamu, ndio mwenye utawala wa nchi, imamu hapa atakuwa ni nani? Atakuwa ni rais alwuzara, ni waziri mkuu. Hizo nchi kama Ethiopia vile ina rais, lakini waziri mkuu ndio mwenye madaraka, si ndio? Hata India nadhani na Uingereza hivyo. Sijui mmeelewa wanawazuoni jinsi walivyokuwa na muono wa mbali kuweza kuyaweka haya mambo kwa uzuri. Kwa hiyo itambulike kuwa raisu daula, rais wa nchi, yule ambaye ana madaraka ya juu, huyu ndio al-imam. Na nasu zote zilizokuja kuongelea imamu mkuu zinamhusu mpaka huyo rais wa nchi, bighadhi nadhar, pasina kuangalia kuwa amefikaje pale. Amefikaje pale, haya ni maswali kati yake yeye na nani? Na Allah. Sisi tuhusu. Sisi tunafanya lile tuliloelekezwa, atiu Allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Sisi ndio tunafanya hivyo. Amefikaje pale? Ni mradi tumeamka tumemkuta kuwa ni rais. As-sam'u wat-ta'a lil-a'imma wa adamu al-khuruj alayhim, na kuto kutoka dhidi yao. Simueleweka mashekhe? Naam, nilitaka hii niigusie ili twende sawasawa, kutoa ghumudh, kutoa ufahamu ambao si sahihi. Naam. Kwa hiyo tuendelee pale tulipoishia jana, tuendelee pale tulipoishia jana, lakini na haya niliyoongelea. Kwa hiyo mpaka sasa hivi fahamu kuwa raisu daula ni nani? Al-imam. Kama mtamuita rais, kama mtamuita waziri mkuu, kama mtamuita nani, vyovyote mtakavyomuita, mtemi. Akiwa rais wetu sisi tunamuita ni mtemi, ndio lahu sulta, atakuwa ni nani? Al-imam. Na kama al-imam, sisi raia tuna haki, ni lazima tumtekelezee haki yake. Miongoni mwa haki zake ni nini? As-sam'u wat-ta'a, ni kumsikiliza na kumtii na kuto kutoka dhidi yake. Naam. Tuendelee moja kwa moja basi na kurejea pale tulipo nini jana, ili tupate muda mzuri. Anasema jana tuliangalia dalili katika Qur'an inayoonyesha uharamu wa kufanyaje, wa kutoka dhidi ya nani? Dhidi ya mtawala. Uharamu wa kutoka dhidi ya mtawala, kutoka kutaka kumuingua katika nafasi yake ni haramu. Kutoka kwa maandamano ni haramu. Tuliangalia dalili katika Qur'an, nayo ni aya ya Allah inayosema ya ayyuhalladhina amanu atiu Allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Tuliongelea jana kwa upana wake. Kwa leo tunaendelea kwa kusema wa amma al-adillatu min as-sunnah, ama dalili katika sunna zinazoonyesha uharamu wa kutoka dhidi ya kiongozi, fakathiratun jiddan, katika sunna ndio dalili ni nyingi sana.
Balaghat mi'atu hadithin takriban, zinafikia hadithi 100, zinafika hadithi 100 zote zinaonyesha uharamu wa kutoka nje ya taa ya kiongozi au kutoka dhidi ya kiongozi kwa maandamano na vurugu nyinginezo. Kulliha tahrumu al-khuruj, kulliha tahrumu al-khuruj ala al-hakim. Hadithi zote zinaonyesha uharamu wa kutoka dhidi ya mtawala. Wa ta'muru bi ta'atihi, na hadithi hizo zinaamrisha kumtii mtawala. Walakin akhfaha ankum ulamau sui, lakini dalili hizi nyinyi mnayoshabikia kutoka nje ya utawala, mnayoshabikia maandamano, dalili hizi wamekuficheni, hawataki kukueleza dalili hizi. Ulama usui, wanawazuoni wabaya, hawataki mzijue, wanataka muhudumikie ndoto zao, msijue kuwa hili swala ni haramu. Simeleka ulama usui, wanawazuoni waovu ambao hawataki watu wasimame katika misingi ya haki na misingi ya kisawasawa, na wanatumika saa zingine na nani, na watu wenye malengo mabaya, wanasiasa na wengineo wanatumika. Kwa hiyo hizi dalili hizi wamekuficheni, lakini leo sisi tutakwambieni ili mjue msimamo wa kisawasawa. Adhkuru minha, nataja miongoni mwa dalili hizo zinazoonyesha wajibu wa kumsikiliza kiongozi na kukaa chini ya taa ya kiongozi, wa adamu al-khuruj alayhi, na kuto kutoka dhidi yake. Anasema kuwa hadithu Ubadata radhiyallahu anhu qala, hadithi ya kwanza ni hadithi ya Ubada, Ubada ibn Samit, inaonyesha wajibu wa kumtii kiongozi na kuto kutoka dhidi yake. Ubada anasema daana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, daana Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, alituita Mtume sallallahu alayhi wasallam, alituita fabayanahu, alituita fabayanahu, tukampa bai, tukampa bai. Bai'i ni nini? Bai'i madha? Albai'a ni ahadi unayoichukua kwa kiongozi kuwa utamtii na utamsikiliza maadamu hajakuamrisha katika maasi. Hii ndio bai'a. Umeona? Kwa hiyo fabayanahu, tukampa bai'a, tukampa ahadi hiyo kuwa Mtume, tutakusikiliza na tutakutii na hatutotoka dhidi yako. Na viongozi wote wa Kiislamu wanaochaguliwa kwa mfumo wa Kiislamu lazima wanafanyiwa nini? Hii bai'a. Fakana fima akhadha alaina, nasema kuwa fabayanahu, tukampa bai'a. Fakana fima akhadha alaina, na ilikuwa katika yale ambayo akhadha alaina, amechukua kwetu sisi ahadi Mtume, na ilikuwa katika mambo ambayo alichukua kwetu sisi ahadi ni haya: An bayana, alitupa bai'a Mtume. Bayana, alitupa bai'a, alitupa ahadi, alitupa jukumu la kukubali kwetu sisi. Ala sam'i, alitupa bai'a juu ya usikivu, alitupa ahadi tumuahidi juu ya nini? Ya usikivu. Ndio mtawala huyu, si ndio? Hii ni bai'a, lazima ipatikane kwa kiongozi. Ala sam'i wa ta'a, juu ya usikivu na utiifu. Tuliweka ahadi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kumtii, ya kumsikiliza na kumtii. Fi manshatina, fi manshatina, kumsikiliza na kumtii wakati wa nashat, wakati tuko sawasawa, wakati tuna nguvu, wakati analotuamrisha tuko tayari kulifanya, tutamtii. Tutamtii wakati wa nguvu, wakati wa nashat, wakati wa hali ambayo hali yetu ni nzuri, tutamtii na kumsikiliza. Wa makrahina, na wakati wa karaha kwetu sisi, jambo ambalo anatuamrisha japo hatuko tayari kulifanya, hali hairuhusu sisi kulifanya, hatulipendi, lakini maadamu ametuamrisha sisi tunatakiwa tulifanyaje? Tulitekeleze, tumsikilize na kumtii. Kwa hiyo taa ya viongozi si katika jambo unalolipenda tu. Taa ya viongozi ni taa katika jambo unalolipenda, fil manshat wal makrah, na jambo usilolipenda ni lazima umtii. Maadamu sio maasi, ni lazima utii. Akaendelea kusema ni namna gani taa, yani hapa anaeleza taa inatakiwa iweje kwa viongozi. Fi manshatina, katika wakati ambao tuna hali nzuri. Jamani, kuna kiongozi saa zingine anaweza kukuamrisha kitu, wewe mwenyewe kabla hata ya kukuamrisha unaomba akuamrishe, kwa sababu una utayari ya kufanya nini. Ndio manshat. Wakati wa utayari umsikilize na umtii. Wa makrahina, na wakati ambao hauna utayari, ili mradi kakuamrisha, as-sam'u wa ta'a, kumsikiliza na kumtii. Wa usrina, na as-sam'u wa ta'a fi usrina, wakati wa uzito kwetu sisi. Fi usrina, zama ambazo usri, tuna uzito, tuna mambo yametuzonga, tuna hili tuna lile, katuletea jambo, tuko katika hali ngumu. Fi usrina, katika wakati wa matatizo, katika wakati wa uzito, lazima umtii na umsikilize. Wa yusrina, na wakati ambao tuna wepesi, umtii na umsikilize. Kwa taa ya kiongozi na as-sam'u, hii ni wajibu kwetu sisi, haiangalii hali yako na wakati wako. Maadamu anakuamrisha katika jambo ambalo sio la maasi, as-sam'u wa taa ni kumsikiliza na kumtii, sawasawa una utayari au hauna, sawasawa una mepesi au una mazito. Na kumtii na kumsikiliza. Wa atharatin alaina, wa atharatin alaina bifathi alhamza, Wa atharatin alaina, na kumtii na kumsikiliza katika mambo anayojipendelea, katika mambo ya dunia. Wa atharati alaina, katika mambo anayojipendelea dhidi yetu. Wewe unaona kuwa huyu kiongozi huyu anajipendelea sana, kiongozi huyu anafanya nini, kwa hiyo haifai, ni lazima tuandamane, ni lazima tu. Wa atharati alaina, katika mambo anayojipendelea katika masuala ya kidunia, akajihusisha yeye kujipa vitu na hivyo vitu hakuwapa wengine. Kutokukupa haki yako si sababu ya wewe kutoka katika taa yake, si sababu ya wewe kuacha kumsikiliza, kuacha kumtii, si sababu ya wewe kufanya vurugu kutoka dhidi yake. Wa atharatin alaina, na kumsikiliza na kumtii katika vitu ambavyo amejipendelea dhidi yetu. Lazima umsikilize na kumtii. Simeleka mashaikh. Ukisikiliza madai ya watu wote ambao wana fikra za kutoka al-khuruj ala al-hakim, mara nyingi tuhuma nyingi zipo katika hii athara. Huyu kiongozi anajipendelea yeye na familia yake, yeye na nani yake, yeye anaangalia tu yeye, si ndio? Kumbe jambo Uislamu ilishasema siku nyingi. Tumeelewana? Kama tuhuma walizomtuhumu Uthman watu wa Misri kuwa amezuia malisho kwa ajili ya ngamia zake, si ndio athara hiyo? Uislamu umeshaongelea siku nyingi hizi tuhuma hizi, Uislamu ulishazitafutia nini? Ishazitafutia tiba yake. Wa atharatin alaina, na kujipendelea dhidi yetu. Simeleka an bayana ala sam'i, akatubai sisi Mtume juu ya usikivu wa taa na utiifu. Hiyo fi manshatina wa makrahina wa usrina wa yusrina wa atharatin alaina, alikuwa anaweka wazi kuwa taa, asamu wa taa inatakiwa iweje. Usimtii tu katika utayari, ukamtii wakati wewe una wepesi. Ukiwa hauna utayari na kuna magumu, eti ukasema hapana, mimi siwezi kumtii kiongozi wetu, siwezi kumtii kiongozi wetu. Unakuwa bado haujaujua Uislamu. Na kiongozi anajipendelea, na Allah alikuwa anajua na Mtume alikuwa anajua kuwa watatokea watu wamtuhumu tu kiongozi kwa tuhuma ambazo hazina za kweli, hazina ukweli, kutaka tu kufikia lengo lao. Ndio maana kikawekwa kigingi, as-sam'i wat-ta'a fi manshatina wa makrahina wa usrina wa yusrina wa atharatin alaina, vyovyote itakavyokuwa, hauna nafasi wewe kuwa dhidi ya kiongozi. Kwa hizi hoja hizi bado si hoja za kutoka dhidi ya kiongozi, sio hoja za kisheria. Akaendelea kusema wa an la nunazia al-amra ahlahu, wa an la nunazia al-amra ahlahu, na tukampa bai'a Mtume, bai'a tukampa ahadi Mtume, an la nunazia al-amra, hatutomvua jambo la uongozi, ahlahu, yule mwenye kustahiki uongozi, hatutomvua, hatutomwengua kwa aina yoyote, kwa vishawishi, kwa nguvu, kwa nini, Ili mradi ni kiongozi. Wa an la nunazia al-amra ahlahu, hatutomuingua katika jambo la uongozi yule ambaye ni kiongozi, hatutomuingua eti kwa sababu hali ya maisha imekuwa ngumu tukaona eti kuwa hafai, eti kwa sababu anajipendelea, eti kwa sababu hatuna utayari tena, eti kwa sababu yeye na familia yake wanafaidika. Sababu ambazo wahia ambazo si za msingi, hatutomwengua uongozi. Si maana kama shekhe, ni wakati gani anainguliwa uongozi? Hizi hoja zote, hizi hoja ambazo zimetangulia huku zote si sababu ya kuinguliwa uongozi kiongozi, wala si sababu ya watu kutoka dhidi ya kiongozi. Hizi hoja zote hizi na hoja zote unazisikia. Uhuru wa kuongea hakuna. Unataka uhuru wa kuongea? Hakuna sehemu kuna uhuru wa kuongea moja kwa moja. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, aseme kheri au anyamaze. Unataka uhuru wa kuongea, uongee vurugu tu, uongee tu. Hakuna uhuru wa kuongea. Hata Uislamu haujaweka uhuru wa kuongea. Yule ambaye anamwamini Allah na siku ya mwisho aseme mambo ya kheri au unyamaze. Na katika mambo yasiyokuwa ya kheri ni mambo ya kutoka dhidi ya kiongozi, hayo sio ya kheri, ulitakiwa unyamaze. Sasa hoja zao ndizo hizo. Siasa imebanwa, yuko unataka iweje sasa? Si hoja ya sisi Waislamu kutoka dhidi ya kiongozi, sio maana, sio hoja. Kwa alla nunazia al-amra ahla, wala hatuto mwengua uongozi ahla, yule anayestahili, yule ambaye yuko katika uongozi, hatuwezi kumwengua kwa hoja hizi ambazo zimetangulia huko. Tutamwengua illa an tarau. Angalia sasa hapa, hapa ndio hatari, na hapa tunataka tuwe makini sana, na hapa ndio nataka tuwe makini sana kuelewa ibara hii. Huku amekataza wa an la nunazia al-amra ahla, hatutomwengua uongozi yule ambaye ni kiongozi, hatuwezi kumwezua. Tulisema kiongozi ni al-imam, yule mkubwa wa sulta yule, muite imam, muite amir, muite rais, muite nani yule, muite president, huyo huyo. Hatuwezi kumtoa katika utawala wake, la, hatuwezi, wala kutumia njia za kutaka kumtoa katika utawala wake za maandamano, kumshinikiza, kufanya nini, kufanya vurugu. Sisi hatuko huko. Tutamwenzua illa an tarau, ataenguliwa illa an tarau kufran bawaha. Na hapa tunataka muwe makini sana. Hapa kuna shubha nyingine, hawa ambao wanatoka dhidi ya viongozi wakizisoma hizi hadithi kwa sababu hawajazijua, wanawapoteza watu. Illa an tarau kufran bawahan, isipokuwa pale mtakapoona kwa viongozi hao ukafiri ambao uko waziwazi, tena ukafiri ambao indakum min Allahi fihi burhanun, mna nyinyi kwa Allah burhan, dalili ya kuonyesha waziwazi kuwa huo ukafiri ni wa waziwazi. Simeeleweka kama shekhe? Pale mtakapoona ukafiri wao ni wa wazi kabisa, na huo ukafiri huo muwe mna dalili kutoka kwa Allah kuwa huo ndio ukafiri. Simeeleweka kama shekhe? Tumeelewana? Daana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fabayanahu, alituita Mtume tukampa bai'a.
Wakana fima akhadha alaina, na alikuwa katika ahadi aliyochukua kwetu sisi, an bayana ala sami wa taa, kuwa an bayana, kuwa ametubai sisi na sisi tumekubali ahadi hiyo. Ahadi gani? Ala sami wa taa, juu ya usikivu na utiifu, fi manshatina, katika nashati zetu, katika hali ambayo tuko na nashat na utayari wa kufanya jambo, wa makrahna, na katika wakati wa ukaraha wetu, uzito wetu, wakati ambapo hatuna utayari sisi wa kufanya hilo jambo, wa usrina, na wakati wa uzito wetu tumsikilize na kumtii, wa yusrina, na wakati wa wepesi wetu tumsikilize na kumtii, wa atharatin alaina, na kumsikiliza na kumtii hata katika mambo ambayo yeye amejipendelea dhidi yetu, tunatakiwa tumsikilize na kumtii. Wa an la nunazia al-amra ahla, na wala tusimuangue, tusimfanyaje, wa an la nunazia, na wala tusimvue uongozi ahla, yule ambaye anastahiki uongozi, kumvua kwa maandamano, kumvua kwa vyovyote vile, kwa vita, kwa nini, kutoka nje ya taa, kwa ajili ya kumbana ili atoke katika uongozi. Hatutakiwi kumvua illa an tarau kufran bawahan, isipokuwa pale mnapoona ukafiri. Mnapoona ukafiri, tena ukafiri huu bawahan, ambao uko wazi, si ukafiri wa kupepesa pepesa macho, ukafiri ambao uko wazi, tena indakum min Allahi fihi burhanun, mna nyinyi kwa Allah dalili, mna dalili kutoka kwa Allah kuwa huu ni ukafiri. Simeleka mashaikh, hizi sifa lazima tuziangalie vizuri sana. Usimwangue kiongozi ukatoka dhidi yake, isipokuwa mtakapoona ukafiri. Sharti la kwanza. La pili, bawahan, ukafiri wa huyo kiongozi. Simeleka bawahan, tena ukafiri ambao uko wazi. Alafu sharti la tatu, huo ukafiri ambao uko wazi muwe na dalili kuwa hilo jambo analolifanya ni nini? Ukafiri. Simeleka masharti matatu. Tusome chini, mtaelewa zaidi na mifano na hadithi nyinginezo. Anasema ay yajibu alaykum ta'ata alhakim, ni wajibu juu yenu kumtii kiongozi almuslim, ambaye ni Muislamu, bilma'rufi, kwa wema, katika jambo la wema. Na sio kiongozi tu ndio anatiiwa katika jambo la wema, binadamu yoyote anatiiwa katika jambo ambalo ni la wema. Jambo ambalo si la wema, hakuna binadamu ambaye ana ruhusa ya kutiiwa. Tumeona hata wazazi wawili tumeambiwa tuwatii, lakini fa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'uhuma. Ikiwa katika maasi usimtii. La ta'ata limakhluq fi ma'siyati al-khaliq. Hii ni qaida amma, hakuna mtu ambaye anatiiwa katika maasi, si kiongozi, si mtu mwingine hatiiwi katika maasi. Mtu anatiiwa katika al-ma'ruf, katika jambo la wema basi. Wala yajuzu lakum al-khuruj alayhi, wala haijuzu kutoka dhidi ya kiongozi illa idha raaitum kufran la fisqa, isipokuwa mtakapoona kwa kiongozi huyo ukafiri, sio ufuska. Simeleka ufuska si ukafiri. Ufuska mtu anafanya maasi tu, maasi ambayo hayamtoi katika nini? Katika Uislamu. Zani, mzinifu, na anajua zina ni haramu, huyu fasik.
Kharij an ta'ati llah, sharibu al-khamr, anakunywa pombe, lakini anakiri pombe ni haramu. Tumeelewana? Anataamali miamala ya riba, huyu ni fasik. Huyu sharti hili halipo. Wala yajuzu lakum alkhuruj alayhi, haijuzu kutoka dhidi ya kiongozi illa isipokuwa idha raaitum kufran, mtakapoona ukafiri kwa yule kiongozi, la fisqa, sio ufasiki, fuska. Mtakapoona ukafiri bawaha, ukafiri ambao uko wazi, ay wadhihan jaliyan, uko wazi sana, si wa kutafuta, si wa kutafuta kwa tochi, si wa kulazimisha. Ukafiri ambao uko wazi kabisa. Ghairu mashkukin fihi, wala si ukafiri unaoshukiwa. Tuna shaka, inawezekana ukafiri au sio ukafiri, inawezekana anafanya au afanye, inawezekana. Ukafiri huo usiwe una mashaka, wa wazi kabisa. Wala mukhtalafun fihi baina alulamai almu'tabari, wala usiwe ni ukafiri ambao mukhtalafun fihi, wamehitilafiana kwa ukafiri huo wanawazuoni wanaozingatiwa. Kuna jambo wanawazuoni wametofautiana, atakayelifanya ni kafiri au sio kafiri. Wapo wamesema ni kafiri, wapo ambao wamesema sio kafiri. Kwa ikiwa ni jambo hili anafanya kiongozi na wanawazuoni wametofautiana, wapo wanaosema ni kafiri na wengine wakasema sio kafiri, yeye akalifanya, si ukafiri huo unaokusudiwa. Ukafiri unaokusudiwa ni ukafiri ambao wanawazuoni wote wamekubaliana kuwa huo ni nini? Ukafiri. Mathalan, ukafiri ambao wanawazuoni wametofautiana, tariku sala takasulan, mtu ambaye anaacha swala kwa uvivu tu, adhuhuri anasali, magharibi anasali, vipindi vinampita, ukimuuliza anasema swala ni wajibu, lakini anaacha kusali kwa takasula, kama tulivyosoma, tumetofautiana na wanawazuoni, si ni kafiri au sio kafiri? Wapo wanaosema ni kafiri, wapo wanaosema ni si kafiri. Kwa hili jambo ambalo wanawazuoni wametofautiana, huyu kiongozi huyu akiwa ameacha swala, haswali, anasali muda, anaacha muda, katika hili jambo ambalo wanawazuoni wewe tofautiana ni kafiri au sio kafiri, sio ukafiri unaokusudiwa ambao unajuzisha Muislamu kutoka katika taa ya nani? Ya kiongozi. Ukafiri unaotakiwa ni ukafiri ambao wanawazuoni wote wamekubaliana kuwa ni ukafiri. Mtu anaabudu mizimu, anaabudu makaburi, Kuna shaka na ukafiri wake? Na ukimuuliza anasema ndio, makaburi mimi nayaabudu, wala hakuna shida. Mizimu naiabudu, wala hakuna shida. Simeleka. Unamwambia swala ni wajibu, anasema wala swala si wajibu. Umetofautiana na wanawazuoni. Ukikanusha swala si wajibu, wote wamekubaliana wewe ni kafiri. Sasa ikiwa kiongozi atafanya haya mambo ambayo wanawazuoni wamekubaliana atakayefanya kuwa ni kafiri moja kwa moja, ndio ukafiri unaohitajika huu. Lakini japo itakuwa hivyo, wayakunu ma'al ulama barahin, na iwe kwa wanawazuoni kuhusiana na ukafiri ambao uko wazi, wawe wana barahin, dalili, ay adillatun sahihatun sarihatun ala kufri alhakim, zipatikane dalili zilizokuwa sahihi zilizokuwa wazi, ala kufri alhakim, juu ya ukafiri wa huyo kiongozi. Ziwe dalili ziko wazi, sio kumkufurisha tu, simeleka kama watu wanavyokufurisha watu. Sijui tumeelewana masheikh. Hapa anataja masharti ya kutoka Chini ya taa ya kiongozi. Naomba tuelewane. Anataja masharti, wewe Muislamu utatoka wakati gani? Utatoka chini ya taa ya kiongozi? Tumeelewana? Akataja wala yajuzu lakum alkhuruj alayhi, haijuzu kutoka dhidi ya kiongozi illa idha raaitum kufran, mtakapoona ukafiri. Hili ni sharti la kwanza, na masharti yote ni lazima yakamilike ili iwe ijuzu kutoka chini ya kiongozi. Masharti yote ni lazima yakamilike. Illa an tarau kufran, pale mtakapoona ukafiri. Andika namba moja, hilo ni sharti la kwanza. Andika namba moja hapo. Hayo ni masharti ambayo yanajuzisha mtu kutoka chini ya ukafiri, na haya masharti ni lazima yote yakamilike. Tutayaona, je, yamekamilika kujuzisha sisi tutoke chini ya kiongozi, kujuzisha tuwe dhidi ya kiongozi, twende kwenye maandamano, yamekamilika? Ndio maana nasema tuwe wazi hapa. Hawa watu wenye fikra chafu wanatumia ila antarau kufran bawaha, mtakapoona ukafiri. Hawa ni makafiri, si wanahukumiana kwa kitabu kisichokuwa cha Allah eh? Ni ukafiri huo, ni ukafiri ambao unamtoa mtu katika ukafiri moja kwa moja. Ukimuuliza, bwana wewe, hivi hii katiba yako na Qur'ani ipi wewe unaona kuwa iko sawa sawa? Bila shaka atakwambia Qur'ani kama ni Muislamu, si ndio? Basi huku bana ndio nchi tena ndio hivi, lakini mimi naamini kabisa Qur'ani. Oh. Kisha kuwa kafiri huyu? La, huyu ni fasiki, huyu ni fasiki. Kama mtu ambaye anakunywa pombe na anakubali pombe ni haramu, unasema ni kafiri? Sio kafiri, ni fasiki huyu. Kwa hiyo huu kafiri kisha toka, hayuko tena katika ukafiri. Simeleka mashaka. Kwa ila an tarau kufran la fisqa, muone ukafiri wala si ufasik. Sharti la kwanza, ukafiri ambao uko wazi, wadihan jaliyan ghairu mashkukun fihi wala mukhtalafun fihi baina alulamai almu'tabarin, wala ukafiri ambao hawajatofautiana wanawazuoni wanaozingatiwa. Wayakunu maa alulama barahin, na hao wanawazuoni wanaozingatiwa katika kukubali huo ukafiri ambao wote wamekubaliana, wawe wana dalili, ay adillatun sahihatun sarihatun ala kufri alhakim, wawe wana dalili ambayo iko wazi ambayo inaongelea ukafiri wa nani? Wa nani? Wa hakim, kiongozi. Kwa sharti la kwanza kufran, sharti la pili kufru hiyo iwe wadihan jaliyan, iwe wazi kabisa. Illa an tarau kufran, tumeelewana, bawaha ambayo iko wazi, sharti la pili hilo, tumeelewana. Indakum min Allahi fihi burhan, sharti la tatu kuwa ukafiri huo ipatikane dalili kutoka kwa nani? Kwa Allah. Ay adillatun sahihatun sarihatun sariha, adillatun sahihatun sarihatun ala kufri al-hakim. Sharti la ngapi hilo? La tatu. La mujarradu dhunun, si mujarradi tu wa kudhani watu wakadhani kwa huyu bwana basi kisha kuwa kafiri. Wa ta'wilat, na kupatikana ta'wilat, maneno yaliyogeuzwa geuzwa, Wa awham, na dhana, maa tahaqquqi baqiyati shurut. Haya masharti matatu yakipatikana, pamoja na kuhakikika masharti mengineyo. Simeleka masharti matatu haya yakipatikana, na kuna masharti mengine ambayo mtunzi wa kitabu anayaongeza. Sharti la kwanza tumesema nini? Kufru. Sharti la pili bawahan wadihan, kufru iwe wazi, tumeelewana. Sharti la tatu tumesema ipatikane dalili ya nini?
Ya hiyo ukafiri, ipatikane dalili iliyokuwa wazi kuwa dalili ya ukafiri wa hakim ni hii. Tumeelewana? Sharti la nne, yanawezekana haya yote yakapatikana, haya yote yakapatikana. Nimesema haya masharti lazima yawepo yote, lisikosekane moja. Likikosekana moja, ni haramu kutoka dhidi ya kiongozi, ni haramu kutoka dhidi ya kiongozi. Simeelewa kama shekhe eh? Usema mbona imepatikana hili moja tu? Wewe unaonaje ukitawadha ukatawadha yote alafu ukaacha kuosha mkono wa kushoto? Vipi? Udhu wako umekubalika? Haukubaliki. Hii sio siasa. Kwa yakipatikana masharti mengi basi ndio lazima masharti yote yapatikane. Kwa sharti la nne, wujudul qudrati ala al-khuruj, upatikane uwezo wa kutoka. Mna uwezo nyinyi wa kutoka dhidi ya kiongozi mkabaki salama? Na nirudi hapo, anasema wujudul qudrati ala al-khuruj, upatikane uwezo wa kutoka, uwezo wa nguvu kuwa mnaweza kupambana na kiongozi. Nguvu mko nayo nyinyi, watu wa maandamano, nguvu mko nazo za kupambana na kiongozi. Kama hamna nguvu za kupambana na kiongozi, hata kama masharti mengine yote huku yakawa yamekamilika, ni haramu kutoka dhidi ya kiongozi, ni haramu kutoka dhidi ya kiongozi. Kwa sababu gani ni haramu kutoka dhidi ya kiongozi? Ngojeni wasomee kanuni maarufu sana, inasema la yajuzu izalatu sharri bima huwa asharru minhu, haijuzu kuondoa shari kwa kuleta shari kubwa zaidi ya hiyo shari. Haijuzu kuondoa shari kwa kuleta shari kubwa, bal yajibu daru sharri, bali inatakiwa kuzuiwa shari bima yuziluhu, kwa kitu ambacho kinaiondoa kabisa ile shari pasina kuleta shari kubwa zaidi, au yukhafifuhu, au kuzuia shari kwa kitu ambacho kitapunguza ile shari pasina kuleta shari kubwa. Sijui umeelewa eh? Nitawapeni mfano. Alqudratu ala alkhuruj, uwezo wa kutoka. Una uwezo wa kutoka dhidi ya mtawala, alafu shari ikawa ni shari ya mtawala ikawa ni ndogo zaidi ya shari itakayopatikana kwa kutoka. Uwezo huo upo? Kama uwezo haupo, unaona nikitoka shari yake ni kubwa, watu watauawa, watu watapotezana na mama zao, baba zao, vurugu itakuwepo, swala tena haitokuwepo kwa muda, mambo yatachafuka kabisa, shari itakuwa ni kubwa. Sasa hivi sisi tumekaa hapa, wala hatuhisi kama kiongozi ana shari. Tunahisi? Hatuhisi. Sasa kinuke kweli, tutahisi hatutohisi? Tutakaa hapa hivi, kudra haipo. Kwa hiyo ikiwa kuondoa munkar, kuondoa shari inasababisha shari kubwa, hiyo shari kuiondoa ni haramu. Sio, umeelewa? Tafuteni mfano.
Yule Arabi alipokuja akakojoa msikitini, nikumbuka hadithi maarufu sana, si ndio? Masahaba walisimama kutaka kumtupilia mbali huko, si ndio? Mtume alisema mwache. Akakojoa mpaka akamaliza. Ni shari sio shari? Ni shari sio shari? Mtume alizuia shari, alizuia kuondoa shari ndogo kwa kuhofia shari kubwa zaidi. Uzi amekuja amekojoa hapa jamani, na misikiti ya zamani haina busati, atakojoa tu mkojo utaenda ardhini, si ndio? Ni shari hii. Lakini mnaonaje wamekwenda pale sasa kumbeba na bado wanakojoa? Msikiti mzima ungeenea mkojo, usingeenea mkojo? Na masahaba nguo zao zingeenea mkojo, zisingeenea mkojo? Na watu wangeumia, wasingeumia? Bali ungepatikana tena muda wa kumwambia huyu Arabi huyu kuwa hiki ulichokifanya hakifai. Hii misikiti haikujengwa kwa ajili ya watu kuja kukidhi haja ndogo. Ingepatikana muda huo? Singepatikana. Kwa hiyo Mtume akakubali shari ndogo ipatikane kwa kuhofia shari kubwa. Na hivi ndivyo ilivyo, na hivi ndivyo ilivyo. Angalia mfano mwingine ni wapeni. Tumesema, mimi nimesema tu hayo masharti mengine matatu, sijasema kuwa imepatikana, sijasema kuwa kuna ukafiri upo, sijasema, kwa sababu mpaka ukae na mtu umuulize ndio utajua ni kafiri kweli kweli au sio kafiri. Sijakaa nao wala sijui. Nasema sawa sawa imepatikana au hayakupatikana, bighadhi nadhari kuwa yamepatikana ukafiri wa wazi kabisa, lakini sharti la nne, je, limekamilika? Limekamilika? Halikukamilika. Kwa hiyo kutoka dhidi ya kiongozi ni haramu. Angalia Imamu Abu Dawud ametoa hadithi. Hadithi inasema, Mtume anasema, da'ul habasha ma wada'ukum watruku turka ma tarakukum. Da'ul habasha ma wada'ukum watruku turka ma tarakukum. Na ameipa anwani hadithi hii, annahyu an tahyiji turki wal habasha, uharamu wa kuwavurumusha sasa, kuwavurumusha Waturuki na Wahabasha, Wahabeshi wamekaa wametulia, hawana matatizo. Katazo la kwenda kuwachokonoa ili waamke sasa, simeleka ameipa nini? Kuwa daul habasha, waacheni jameni Wahabeshi huko, waacheni. Ma wadaukum, kwa muda ambao wamekuacheni nyinyi, ampati shari zao, wamekuacheni na nyinyi waacheni. Watruku turka, na Waturki wale waacheni vile vile, ma tarakukum, kwa muda ambao wamekuacheni, hawajakuguseni, waacheni na wenyewe. Kwa maana gani? Al-Imam As-Sindi alipokuwa anatafsiri hii hadithi anasema hivi: ay utruku al-habasha wat-turka ma damu tarikina lakum, waacheni jamani nyinyi masahaba Wahabeshi na Waturuki kwa muda ambao umekuacheni. Mko Madina, mko Maka, mnafanya ibada zenu, mnafanya nini? Hawa Wahabeshi na Waturuki hawajaja kukukatazeni chochote kile, wameghafilika na nyinyi, waacheni kwa muda ambao imekuacheni. Kwa nini Mtume alisema hivi?
Wadhalika lianna bilada alhabasha wa'ira, kwa sababu miji ya Kihabeshi huko kwanza, jamani, tukiwafurumusha sisi kwenda huko ni kazi. Kwa sababu gani? Wa'ira ina nini? Utelezi. Wa baina almuslimina wa bainahum mafawis wa qifarin wa biharin, na kati yetu sisi na Wahabeshi tukiwafurumusha huko itabidi tutoke tuwafate, si ndio? Hatuwezi kuwasubiri waingie kwetu. Kuwafata kule jamani, tukiwafurumusha hawa sisi kwenda, kuna bahari, kuna mabonde, kuna kazi. Na tukisema tuwasubiri wakati tumeisha wachokoza huko, ndio wanakuja watupige, tupigane katika nchi yetu, madhara yake ni makubwa. Si mnaelewa? Mnaelewa? Falam yukallif almuslimina bidukhuli diyarihim likathrati at-ta'ab, Mtume hakuwakalifisha Waislamu waingie katika miji yao wawakurupushe kule kwa tabu ambayo watakayoipata. Wa amma turka, ama Waturuki, fabasuhum shadid, Mtume aliwakataza, jamani, hao Waturuki waacheni hivyo hivyo, wameghafilika hivyo, kuacheni, waacheni hivyo hivyo. Fabasuhum shadid, wana nguvu sana hao, na umwamba wao ni mkubwa. Basuhum shadid, umwamba wao ni mkubwa, ili mradi bado hatujafikia huko, mtu acheni. Umwamba wao ni mkubwa, wa biladuhum barida, na miji yao ni ya baridi sana, hatuwezi kuwapata. Simeleka. Umwamba wao ni mkubwa, wa wakitoka wakija huku, sisi kwa hali tuliyokuwa nao kusema tunaweza kusimama nao tukapigana nao bado ni madhaifu. Sasa tunachokoza ya nini mambo ambayo hatuna uwezo nayo? Si imeelewa mashaikh? Imeeleweka? Ndio hapa anasema wujudu alqudrati ala alkhuruj, upatikane uwezo wa kutoka. Uwezo upo? Uwezo haupo. Watarjih, sharti namba 4, sharti namba 5, watarjihu almasalihi ala almafasid, na kuwe kuna tarjih, kuwa maslahi yawe ni makubwa zaidi ya uharibifu. Je, tukitoka maslahi ni makubwa zaidi ya uharibifu? Kweli kiongozi tuseme labda sehemu yote ile hafai kabisa, hafai kabisa, lakini uwezo hatuna, maslahi ya kutoka ni makubwa zaidi ya uharibifu, unaambiwa ni haramu wewe kutoka dhidi ya kiongozi huyo. Lakini anamalizia kwa kusema wayurafu hadha al-khatir, wayarifu hadha al-khatar ahlu al-hall wal-aqd min al-ulama wa ghayrihim, na hatari hii ya kutoka dhidi ya kiongozi kwa kukosekana nguvu na maslahi yakawa ni madogo na mafsada yakawa ni makubwa, wanaotambua haya ni watu ahlul halli wal aqd, ni watu ambao ni watambuzi, watu wenye elimu, ndio wanaweza kujua hatuna uwezo, ndio wanaweza kujua kuwa maslahi ni madogo, mafsada ni makubwa. Watambuzi wenye elimu, sio kila mmoja anaweza kuingilia hili na kusema tutoke tutoke. Watambuzi wenye elimu ndio wanawazuoni tuliozungumza jana, wanatuambia maslahi ya kutoka dhidi ya kiongozi ni madogo kuliko mafsada yanayoweza kupatikana kwa kutoka. Kwa hiyo kutoka dhidi ya kiongozi ni haramu. Walaysa dhalika lil'amma, na hili jambo si la watu wote tu wanaweza kuhukumia, hapana. Wa tulabil ilmi, na wanafunzi wadogo ambao wanatafuta elimu wahukumie tu tutoke, la. Simeleweka mashaikh? Hayo masharti matano ni lazima yapatikane.
Likikosekana moja, ni haramu kutoka dhidi ya kiongozi. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Nadhani tuishie hapa kwa leo.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.